Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Student Connect? Nipo na Mr. MC, MC Salisi, MC wa event mbalimbali za hapa NIT. Tuna mahojiano naye mafupi kuhusiana na event ambazo zinaendelea chuoni, lakini pia kikubwa zaidi kuhusiana na elimu yake na vitu mbalimbali hapa chuoni. Habari Mr. MC?
Salama MC, MC Don.
Anijua naitwa MC Doni. Naam, kama hivyo una experience ndefu sana katika matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa NIT, lakini kwa hizi siku za usoni tunakuona unashiriki kikamilifu kama MC katika event za chuoni. Je, ni changamoto gani ambazo wanapitia wanafunzi, lakini pia exposure gani ambayo umeipata kupitia haya matukio?
Okay, asante kwanza. Nianze na kuelezea event ya leo. Hii ni convocation. Maana convocation maana yake ni kongamano la wanafunzi waliohitimu chuo. Lakini hii kongamano la chuo ni kwa ajili ya kutoa zawadi kwa wale best students ambao wamekuwa wameongoza kwenye kozi tofauti tofauti. Kwa hiyo changamoto ambazo wanafunzi wanapitia hasa kwenye masomo yao ni changamoto kubwa ya kuto kujiamini, lakini pia changamoto nyingine ni mwanafunzi anakuwa tegemezi kwa wengine. Tuchukulie mfano group assignment. Kwa hiyo inakuja kumpa changamoto ya yeye baadaye kuja kuibuka mshindi na kupata zawadi kwenye siku kama ya leo. Lakini ukizungumzia exposure ambayo napata kwenye event kama hii ni kubwa sana, kwa sababu ukizingatia mimi ni bado mwanafunzi, lakini naaminika na kuwa MC kwenye event kama hizi. Kwa hiyo ni exposure kubwa ambayo mimi najijenga zaidi. Yes kaka.
Lakini pia kama tunavyojua kwamba mwaka jana kwenye event ya convocation kama hii ulikuwa best student katika kozi yako. Watu wanatamani kujua ulikuwa best student wa course gani, na pia mpaka sasa unasema bado unaendelea kusoma, una level ya elimu kiasi gani na unaendelea kusoma kivipi? Yani vitu kama hivyo kuhusiana na elimu, waweze kupata exposure mbalimbali katika masuala ya elimu.
Okay, asante sana. Mwaka jana kweli mimi nilihitimu diploma in procurement and logistics management na nilibahatika kuwa best student wa hiyo kozi ya diploma. Lakini kwa sasa nilijiunga mwaka jana mwezi wa 10, mwaka juzi mwezi wa 10 nilijiunga na degree ya marketing na kwa sasa nipo mwaka wa pili. Kwa hiyo kutokana na kipaji changu naendelea kupambana kwa sababu ukiacha tu masomo lazima pia kuna kitu ambacho tunapambania ambazo ndo ndoto yetu. Lakini pia bila kusahau masomo tunaendelea nazo kwa ajili ya kuhakikisha masomo yanaenda, lakini pia kazi zinaenda. Kwa hiyo napambania ndoto yangu kwa vijana wenzangu, kama kuna kitu unaona inside of you, unaona kwamba unaweza ukawa mtu fulani, unaweza ukafanya kitu fulani, please push it up. Hamna anayejua, kila mtu anaanzia chini. Mwanzo ni muhimu lakini ni mgumu. Kwa hiyo hao hao wanaokuamini watumie hao ili wengine wakuamini zaidi. Niweze tu kuambia kitu brother, kwenye stage ambazo sisi tupo kama ma MC, nadhani nawe pia ni MC, kuna kitu kikubwa sana ambacho ni tunakitafuta ni kuaminika. Nikupe tu mfano mzuri tu. MC Garabi ni MC mkubwa ambaye kwa sasa hakuna mwenye doubt na kazi yake. Hata akifanya kitu chochote kila mtu anaona yuko sawa. Nikupe tu example moja, aliyofanya ile challenge ya Kingoma kwenye harusi ile, nadhani uliona. Lakini kwa MC mdogo kama mimi nikifanya vile naonekana naleta mbwembwe nyingi kwa sababu ya profile yangu ni ndogo. Lakini ukifika level fulani kila mtu anakuamini na kila unachokifanya kila mtu anaamini ni sahihi. Yes.
Mwisho kabisa, kuna watu wanakuangalia wewe kama role model hapa chuoni, lakini pia katika mazingira ya kila siku. Una jambo lipi la kuwaambia direct watu ambao wanakutazama wewe kama role model, lakini pia wakitaka kukufahamu zaidi, labda kukushirikisha mambo yao, wanaweza wakakupataje?
Okay, nianze kuambia hao ambao wananiona kama mimi nafaa kuwa role model wao. Mimi naamini kwenye maisha hero sio mpaka ujitoe mhanga na bomu, hapana. Hero ni yule mtu ambaye anaweza akapambana mwenyewe akatoka kwenye stage fulani akawa sehemu fulani, au akaivusha familia yake kwenye stage fulani akaipeleka kwenye stage nzuri zaidi. Kwa hiyo kile ambacho naamini kwa mtu ambaye unamuona unaweza ukachukua example kwake. Kwa mfano mimi ni role model wako, unaweza ukaona MC Salisi anapambana kwenye kitu fulani, anaweza kufanya kitu fulani, I want to be like him. Kwa hiyo just jiamini mwenyewe, jiamini, yani jiamini. Lakini pia kwenye maisha kila mtu ana role model wake. Kuna wale watu ambao wamekutangulia unaona kwamba wana kitu fulani. Kwa hiyo niwatoe tu hofu, MC Salisi ni wa wote. Kama unanikubali, mimi mwenyewe pia nakukubali. Thank you sana. Hakuna anayejua, tunajifunza. Sisi bila heshima ya watu sio chochote. Bila nguvu zake Mungu sisi sio chochote.
Kweli kabisa.
Asante sana. Huyo ni best MC katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji mwaka jana katika tuzo za Sonit Awards. Hapa tulikuwa naye katika Student Connect, NIT Alumni na NIT Update. Kwa majina yangu naitwa MC Doni kutokea Student Connect ya Channel 10. Asante.